Ethiopia imetangaza kuwa uchaguzi wa bunge uliokuwa umepangwa kufanyika nchini humo Agosti mwaka huu umeahirishwa kutokana na mlipuko wa virusi vya korona. Taarifa iliyotangazwa na tume ya uchaguzi ya Ethiopia imeeleza kwamba kutokana na kuenea kwa virusi vya korona, tume hiyo imelazimika kuahirisha zoezi la uchaguzi wa bunge uliokuwa ufanyike mwezi Agosti mwaka huu. Aidha, tume ya uchaguzi ya Ethiopia imesema kuwa tarehe mpya ya uchaguzi huo wa bunge itatangazwa hapo baadaye. Uamuzi wa tume ya uchaguzi umeungwa mkono na baadhi ya vyama muhimu vya upinzani nchini Ethiopia. Hivi karibuni, Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed alinukuliwa akisema kuwa nchi yake inakabiliwa na changamoto nyingi katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi wa bunge, ambapo swala la usalama na vifaa vya kuendesha zoezi hilo ni miongoni mwa changamoto hizo. Hadi sasa Ethiopia inaripotiwa kesi 29 za maambukizi ya virusi vya korona ambavyo vimeendelea kuenea kwa kasi katika nchi mbalimbali duniani. Uchaguzi huo wa bunge unatarajiwa kuwa wa kwanza chini ya uongozi wa Waziri Mkuu Abiy Ahmed, ambapo mshindi huyo wa tuzo ya Nobel alichukua wadhifa wa Waziri Mkuu wa Ethiopia Aprili mwaka 2018 na kufanikiwa kufanya mabadiliko makubwa ya kiuchumi na kisiasa. Katibu Mkuu wa Jumuiya ya Kujihami NATO Jens Stoltenberg amesema leo kuwa ushirika huo unapaswa kuzuia janga la virusi vya korona kugeuka kuwa tishio la usalama na kuonya kwamba Urusi au makundi ya kigaidi huenda yakatumia vibaya janga hilo. Jens Stoltenberg ameongezea kuwa ni muhimu kwamba jumuiya hiyo inaposhughulikia janga la virusi vya korona iendelee kutekeleza shughuli zake kwa sababu vitisho na changamoto zilizopo hazipotei kwa sababu ya virusi hivyo. Mawaziri wa mambo ya kigeni kutoka jumuiya hiyo yenye mataifa wanachama 30 watafanya mazungumzo yao leo Alhamis kwa njia ya video kujadili mwitikio wao kwa janga la ugonjwa wa COVID-19 ambao umesababisha vifo vya takriban watu 30,000 barani Ulaya pekee. Mawaziri hao wanatarajiwa kutoa taarifa ya pamoja kama njia ya kuonyesha umoja na kutumia onyo kwa wanaonekana kuwa wahasimu kama vile Urusi kwamba jamii hiyo bado ina uwezo na iko tayari kujibu vitisho vyovyote. Raia wa Brazil na baadhi ya jamii nchini Brazil zinamshutumu rais wao Jair Bolsonaro kutokana na kitendo cha kuacha shughuli za kibiashara zikiendelea na mbali na uwepo wa maambukizi ya virusi vya korona. Brazil imerekodi visa 7,000 na vifo 200 kutokana na athari za virusi vya korona. Katika hatua nyingine, maafisa wa afya nchini India inawafanyia uchunguzi watu zaidi ya 100 ambao walihudhuria katika tukio moja la kidini katika mji mkuu wa nchi hiyo, New Delhi, kutokana na baadhi ya watu waliohudhuria tukio hilo kukutwa na virusi vya korona. Serikali nchini humo ilitaka jeshi la polisi kuwachukulia hatua waandaaji wa tukio hilo. Mariam Ahmed, Mlimani TV.